Kuna program ilianzishwa na Evangelist Cleophas and Christine ya kuempower wamama kijijini, kuempower wamama kijijini, inaitwa Kivuli Kijijini, Kivuli Kijijini. So guys, pamoja eh? Milo mchele hapa na Chef Jose mwenyewe hapo kwa steering. Bye bye. Tuonane baadaye. Kivuli Kijijini, Kivuli Kijijini, our neighbor, our neighbor. Ndio hapa sasa.
Nimeita watoto wote.
Hello. Bado kuna teachings hapa ndani.
Ukiwa hapa usikie joto, unaomba, unaongea na Mungu wako vizuri.
Aha. Kwa hivyo ukiingia hapo kutandika maombi every morning.
Unafanya fasting daily.
Kuja ikiwa complete hii.
So hii ilikuja na wheelchairs tukapeana zikaisha. Then ingine ikakuja sasa ikiwa na vitanda za hospitali,
Oh.
vitanda za mgonjwa. Sasa ndio support nyingine ya hospitali. Tumepeana some of them to
Oh, sasa hivi mpaka gym.
Hiyo si gym, ni hospitali, ni vitu za walemavu hizo.
Oh.
Kuna wale hawawezi kusimama, inafanya therapy. Inamuinua ikimrudisha, yani kuna wale wanaweza kusimama.
Oh, oh, pia si.
Kuna bed yake.
Hizi watu wanapenda
Tulikuwa tunajaribu kufix.
Hiyo like
Kuna hiyo program
sasa
hapa tulikuwa tunafanyia event, tailoring tunafanyia hapa hivi.
Mhm. Oh, hii ndio kama class.
Ilikuwa na wall tu, lakini sasa tumeweka tu
Kama ka store. Oh, mattress tayari ndio hizi zishaanza kuingia
ziko nyingi
mpaka huko ndani.
huko tunataka pale tutumie kama store.
Oh.
Sisi tukija hapo
Oh. Pale nini hapo juu? Ai, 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 ai.
tumeziweka hapa.
Na ukifika huku tumeenda mikono mpaka kitambo zoea.
Kama ile
Eh. Mtu David kanyengi na home.
TV iko hapa, alikuja holiday.
Ah. Ai.
Hapa pia tumetoa vitu.
Kwa hivyo juu, hapa juu ndio mnaweka nini sasa store ya hizo vitu vingine. Sasa hii ni kama ofisi, si ndio?
Hiyo ni ofisi ya
Guys, kama vile ambavyo tumeelezwa na General Manager Cleophas ya kwamba wanaendelea kwa maandalizi ya mkutano mkubwa ambao ni wa Leaders Conference, ambao leaders watatoka kila upande wa pembe zote za dunia.
Wanapokea.
Kuna Waamerika, Waingereza, wa Kenya, kama vile Pastor Livingstone Kandila pamoja na wakina wengi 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 ambao hata sitaweza kuingilia sikuwataja majina zao. Ndio maana Cleophas ameweza kututembeza haraka haraka kutuonesha huku kwa maofisi mbalimbali, kama kuna ofisi ya wamama ambayo kuna vitu zao pale documents, kuna ofisi yake mwenyewe, kuna store yao, kuna store ya disabled, kuna store, kuna mahali ambapo watoto tu unaweza leta tu mtoto akae tu kama ni disabled ashinde tu hapo, aache kusumbua nyumbani, unaweza mleta pale kwa mara mbili kwa wiki, anakaa pale, anakaa na wao pale. Hey, kuna mambo mengi sana yanafanyika mpaka ambapo siwezi yataja yote, mengi mengi hapo.
Pia tuna vitu za mgonjwa.
Kama vile unavyoangalia, unaona kuna viti pale zinaendelea kutoa viti za disabled yao wa massage physiotherapy, kuna viti zingine za conference zinaendelea kuletwa hapa, na kuna mambo mengi, kuna mattress hapa kama vile
Hii hapa hii naona ingia tu ndani.
Kuna kuja na viatu.
unavyoangalia pale kuna mattress. Kwa maandalizi tu, kwa ajili ya maandalizi tu ya mkutano mkubwa ambao unaenda kufanyika hapa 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 Kivuli Kijijini, our neighbor.
Hii nayo ni sensor room. Hapa tunafanya watoto walemavu. Na wale watoto walemavu tunawafanyia
Kumbuka kazi hai ambayo inafanyika mahala hapa ni kazi ya kuinua wamama wasiojiweza, watoto wasiojiweza, pamoja na hata viwete ambao ni disabled, pamoja na yani mambo mengi tu ambayo GM wanafanya hapa, pamoja na mke wake Christine wanafanya mambo makubwa mahali hapa hapa
Kaa tuna watoto kwa community, mzazi hawezi mwacha aende kwa shamba anashinda naye from morning to evening. Kuja ama pia like at least 2 days a week mtoto anakuja anashinda hapa, anamtupa jioni. At least afanye movement,
Kama care ya hivi
mtaa wa Chizoni.
something of the sort.
ya walemavu.
Chizoni huko mji wa Kilifi.
So kuna mtu special ana hapa.
Kumbuka hii ni room ambayo ni ya sasa, ambayo unaweza leta mtoto wako ambaye hajiwezi ama hayuko normal, unaweza mleta hapa, wanashinda hapa, wanashinda hapa na Cleophas kama unavyoangalia pale.
Christine tu anatuletea hapa, ana training. Hizi vitu hazikuangi hapa ndani, tumepanga kuweka leo.
Unaweza ona
Inakuanga tu viti mingi.
Kuna vitu hizi za walemavu walemavu, hivi ndio ziko hapa ndani.
viti ambao unaweza kalia pale, kuna televisheni iko pale, watoto wanashinda pale. Yaani mtoto anapokuchosa pale nyumbani, unakuja unapata ya kwamba unaweza mleta hapa Cleophas na wanashinda
Hii screen hapa pia wanafanya.
Ile ulikuwa unasema inaonyesha tu TV za Ulaya.
naye hapa. Kuna walimu wa kutosha, kuna watu ambao wamesomea
Iko kwa nyumba.
Au ile kuona Ulaya.
kazi hii ambayo Ni ya kulea watoto kama tunavyoelezwa na Cleophas, watoto wasio
Okay. Hii pia itakuwa accommodation, ndio maana tunaicheki.
Milango hapa so bed ikiwa hapa, ingine iweke pale, hapa
kuwa na hivyo hivyo. Kuna mtoto labda mkono amefanya, yani mambo mengi tu.
So tunapanga wale madaktari wanakuja watalala hapa.
So hii ndio rumu yao ambayo unaweza mleta hapa, anashinda hapa
na wazungu
Wazungu hawa ni missionary.
na walimu, anashinda hapa na wanaomchezesha, hivyo hivyo.
Sasa watalala hivi, tunawapangia. Tutakuwa na mambo stima.
Kumbuka kila wiki wanapata watoto karibu watano, watano,
watalala nje, hii ofisi ingine.
Hii ni ingine pia hapa vijana kama hapa kona.
watano, watano, na wanakaa na wao. Yani hapa kwa hakika ni Kivuli Kijijini. We, wameleta mwangaza ndani ya kijiji jamani, kusaidia wasiojiweza, widows and orphans, all of them hapa hapa kwa Kivuli Kijijini.
Pia huwa ni ofisi ya sports. Kuna timu ya mpira hiyo huwa tunawasupport kiasi, so huwa tunawapa hiyo ofisi.
Ndio maana hashtag ya inasema our neighbor.
Sasa wanaweka vitu zao hapo ndani, wanafungia mambo zao na hapa na watoto.
Yes, Kivuli Kijijini, hashtag our neighbor.
Uko na vitu nyingi.
Yes. Yeah, namcongratulate sana huyu GM kwa kazi nzuri anayofanya kijijini, kwa kazi nzuri sana ambayo anafanya hapa hapa hapa.
Nyingi. Hivi vitu kama container. Sasa ikiwa kuna
Kumbuka wako pia na maji waliochimba pale, inasaidia kijiji kizima cha Jizoni.
Hii ni projector.
Na kumbuka pia
hii ni projector.
Sasa hawa dancers huwa tunampractice movement and everything, tunaweka kwa practice, tunaweka hapa
wanapania kuweka shule kamili, shule kamili. Na kuna watoto wengi sana ambao wanasomeshwa na Kivuli Kijijini kwa mashule mbalimbali, kwa shule za
Pale tu.
Tunataka
misingi, kwa shule za upili. Kuna watoto ambao walifanya vizuri na hawakuwezeshwa.
pia wakati wanahitaji kurekebisha Tumefika kama community, kuna mtu anakuambia ninataka kuproject wale wanaona
Kumbuka Kivuli Kijijini ikiongozwa na GM Cleophas inasaidia pia watoto hao.
Anakuja tu hapo.
Ai, ama kwa kweli
Anaweka mkono
ni mwito. Huu ni mwito.
mpaka sound tuko nayo backup ya kutosha.
Ni mwito na hakuna mtu anayeweza kuweza kazi hii. Kumbuka hapa ananionyesha projector. Projector hii inawasaidia sana katika masomo na mambo mengine mbalimbali pale wanapotaka kufundisha wamama. Kuna macherehani pale, kuna
Nilianzia hapa kilimo.
Oh, nakumbuka day last time ukionyesha vifaranga.
mavitabu pale, kuna vitu mbalimbali, masomo tofauti tofauti yanaendelea hapa kwa ajili ya kuwasaidia wamama, wa empower vijijini, wa empower vijijini.
Sasa hii imeexpand. Sasa hii ni jikoni imeanza kuwa ndogo.
Hii freezer, fridge, unaona washing machine.
Yeah, lakini
Kila kitu ni tamu. Hata huwezi jua kama ni
kunaitwa Gungu.
Gungu.
Jikoni.
Hii nini ilikuwa hapa?
Hii
Itakuwa kama sisi tu, kama hii kusupervise. Si ati kufunikwa, ati wanasemanga wanafunika na mkeka. Ati kumbe mtu anaweza angua hivi. Sasa nataka kazi ya
Ni kama van. Sasa mbuzi sisi tunanunua mbuzi, tunapatia wamama.
Mhm.
Mzunguko wa mbuzi ni loan, tunakupatia tumezigawa. Na hiyo loan utailipa 25 years. Hiyo mtoto mtunaleta, tunapata
Eh, yaani unanunua mbuzi, unapeana, alafu akizaa mtoto mmoja analetwa. Sasa hiyo loan umemalizana. Huyo mtoto anapewa mtu mwingine.
tunamalizana tunalea, tunapeana kwa community.
Ah, sasa hizi sasa umepeana kama ngapi?
Saa hii kwa community tumepeana watoto mpaka 30.
Eh.
Hawa ni guinea pig, unaona?
Takwela. Hizi ni guinea pig.
Hawa
Leo acha mchezo. Uko serious?
Utukwere utu.
Alafu hizi ni kienyeji ama ni grade?
Hawa ni kienyeji. Ni kienyeji.
Eh. Huku zinafanya huko vizuri bana.
Hello mkubwa. Salama. Ah, niko salama. 2000 21. Mimi nilikuwa nimeambia wale 22,500. Sasa mimi utabaki.
Eh.
Umechelewa.
Nitajaribu kuona venye schedule itakuwa. Kama itakuwa vizuri naweza kuja.
Sawa, karibu.
Kama itakuwa iko complicated itabidi nisikuja. Sawa, lakini mtanielewa tu.
Sawa, tunawakaribisha.
Acha mimi niende. Kinaweza umenipea namba?
Wewe ongea na huyo msichana, huyo ndiye anafanya, ndiye ako Nairobi anafanya mambo yetu huko.
Ehe. Sawa. Haya guys, tumemalizana na mission ya kivuli kijijini. Sasa ni kuenda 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 tukipasua. Bye bye.